100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ili vijana hawa wapate ajira. Tunaelewana? Jambo la pili, tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya micro, small and medium enterprise ili tuwapatie hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hapa pesa bila ya interest, bila ya security, ndio tuinue biashara ya kila mtu, kwa sababu hawa biashara wengi hawana security, hawawezi kukopa kwa benki, lakini leo wanakopa kwa Shylock, wanakopa Fuliza, ndio wengi wao wameingizwa ndani ya CRB. Unanielewa boss? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio mimi nimesimama hapa Kirinyaga, Baricho. Mimi nataka niwaulize, yule mtu wa kitendawili anasema anataka abadilishe katiba, aongeze mamlaka ya viongozi, aongeze vyeo ya viongozi, ati hawa vijana wangojee. Mimi nimemwambia bwana kitendawili, hiyo mamlaka na vyeo na rege itangojea. Kwanza tubadilishe uchumi ili tutafute ajira ya hawa vijana. Ni kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kirinyaga, ile ya muhimu ni vyeo ya viongozi ama ni kazi ya hawa watoto wetu? Si kazi ya hawa watoto kwanza ama namna gani? Ndio mimi ninasema hapa, nikisimama hapa Kirinyaga, nyinyi watu wa Baricho, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi? Uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, ndio tupange biashara yenu, ndio tuweke pesa kwa kilimo, tuondoe njaa. Ni uchumi. Hebu nione wale wanasema ni uchumi. Jambo ya pili, hii uchumi mara nyingi imepangwa kutoka juu, ati wananchi wanategea huku chini wakingojea. Nyinyi watu wa Baricho, mnataka tuendelee na trickle down, ati tunangojea kutoka juu, ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini hapa mahali watu jobless wako, tuwapangie ajira kwanza, na tupange biashara ndogo kwanza, na tupange kilimo kwanza, alafu tuende juu. Mnasema tuanze hapa kwa bottom, hapa bottom mahali kuna watu jobless, alafu tuende up bottom, alafu up, yani bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa nione? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Baricho, sawa? Mimi nauliza nyinyi, si barabara tumejenga hapa Kirinyaga kilomita 200, mimi nikisaidia rais, si stima tumeweka mpaka 120,000, si hapa tumetenga damu ya Diba hapa juu, si mambo ya TTI tumejenga colleges tatu. Mimi nauliza nyinyi, kwa wale watu mimi nashindana na wao, kitendawili, mtu ya katikati, wale wa Serelak, kazi yao hapa Kirinyaga iko wapi? Kuna kazi yote wamepanga hapa? Kuna stima yote wamepanga ikaunganishwa? Nyinyi mtapatia mtu ambaye anaelewa kazi ama mtapatia kitendawili? Ila anaelewa kazi? Ila anaelewa kazi? Niulize nyinyi tena, si sisi ndio tuliunda serikali 2013 kwa kukataa ukabila na kukataa chuki, tukaunganisha Kenya. 2017 tukaunganisha Kenya, watu milioni 8 sisi wote tukaungana, tukakataa ukabila. Si tumejenga reli, si barabara tumejenga, si stima tumeunganisha. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Baricho, ati kuna watu ati wanatuambia ati sisi watu milioni 8 sisi tumeunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kutafuta kitendawili ati akuja atuongoze. Si ni madharau makubwa sana? Mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kuvunja machama. Si nilikuwa Kisumu juzi, si mliona analipiga na mawe? Hiyo ndio mtu wanatuambia hata atatuongoza. Ai, watu wawache mchezo bwana.
Hapana, hatuwezi, hatujafika hapo. Hata kama tumepotea kiasi gani, wacha tutoe mama mboga hapa Baricho, anaweza kutuongoza, si mtu ya kitendawili. Ama ni aje watu wa Baricho? Tumekubaliana? Chama ni wera ni wera. Hii ya wera ni wera. Mpango ni hii ya bottom up. Tuko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Hey! Mi naona mko chonjo mbaya sana. Hey, yeah, yeah. Hey. Mi naona kitendawili atakuwa na shida sana Kenya hii. Sawa, tumekubaliana. Hapa niko na viongozi wengi. Hapa niko na huyu muungwana wenu Mheshimiwa GK, mbunge wetu.